Mimi sikutaka kuangalia performance zaidi kwa maana ya Simba, nilitaka kuona idea ya mwalimu kwa maana ya Coach Fadlu ametuletea nini wa Tanzania. Anataka timu yake icheze vipi ikiwa na mpira na ikipoteza mpira, si ndio?
Icheze vipi, ndio. Ikiwa ina mpira.
Kwenye phase zote tano kwa maana ya build up, progression, creation, transition na set play. Phase zote tano ndio vitu ambavyo nilikuwa nataka kuangalia Simba wanacheza vipi. Na umeniuliza swali zuri, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili Simba walicheza vipi? Twenzetu, Simba ya Fadlu ilibaki na mfumo ule ule ambao umezoeleka kwa takriban misimu kama 6 iliyopita, kwa maana ya 4 2 3 1. Na kilichobadilika ni matumizi ya wachezaji. Simba wakiwa wanajenga mashambulizi first half, tulikuwa tunaona kitu kinaitwa rest defense, kitu muhimu sana, kwa maana mabadiliko ambayo tuliyaona ni ya namba kwa Che Malone. Msimu uliopita Che Malone tumemzoea kucheza kama left sided center back, lakini mwalimu Fadlu amemchezesha kama right sided center back.
Center back, ndio.
Chamou Karaboue ndo anatumika kama left sided center back. Wakati Simba wanajenga mashambulizi first half ilikuwa hivi: Kapombe na Zimbwe wana overlap mbele, mwalimu anahitaji hybrid pressure kutoka kwa fullback wake, wao ndo wanasogea mbele kudumisha upana, and then nyuma wanabaki ma center back wawili kwa maana ya Chamou Karaboue na Che Malone, lakini pia yupo goalkeeper. You see, wanatengeneza triangle hii hapa pembe tatu, and then mbele yao kuna namba 6 wawili, alikuwepo Mzamiru Yassin, lakini pia alikuwepo Fabrice Ngoma. Wakati Simba wanatoka nyuma, mwalimu anahitaji rest defense kwa sababu kwenye transition inawezekana ukapoteza mpira, wapinzani wakakupiga counter attack, ukaconcede magoli. Kwa nini rest defense? Fabrice Ngoma alikuwa anatakiwa kushuka katikati ya masenta back wawili na kutengeneza idadi ya masenta back watatu.
Ili wanalinda hawa, kazi yao ni kulinda.
Yani kuna kuwepo na guard in case imetokea counter attack utawakuta ni watatu hawa hapa. Mzamiru Yassin ndo anabaki kwenye hili eneo kama namba 6 peke yake. Zimbwe na Kapombe wame overlap mbele. Kitendo cha wao ku overlap mbele kinawafanya mawinga wawili ambao walikuwa wanaonekana kwenye makaratasi kwa maana ya Budo Mutale na Jean Charles Ahoua kuingia ndani kwenye zone 14 kuungana na Awesu Awesu na kutengeneza idadi ya namba 10 watatu hii hapa. And then mafullback nao wanakuwa kwenye line hiyo hiyo ya hawa namba 10 watatu. Kwa hiyo Simba nyuma wako na mabeki watatu kwa maana Ngoma ameingia, wako na namba 6 mmoja, wako na mstari wa viungo watano, namba 10 watatu na mafullback wawili ambao wame overlap, and then Mukwala anamaliza mbele. Kwa hiyo ilikuwa ni shape ya watatu mmoja watano mmoja. Hii ni first half, Simba wakiwa na mpira. Wakiwa wanatoka nyuma sasa, Ngoma tayari ameshuka kwenye hili eneo. Simba wanatoka nyuma kwa pasi fupi fupi. Pasi fupi fupi na mpira ukifika katikati kwenye hili eneo, kwa maana ya phase ya pili ambayo ni progression, Mzamiru Yassin anaupeleka mpira pembeni upande wa kushoto, ambapo upande wa kushoto mara nyingi sana Budo Mutale alikuwa anakwenda kuombea mipira eneo hili hapa, kwa maana zone ya 16. Akishapata mpira anaingia ndani kwa kasi, kwa sababu Budo Mutale ni dribbler. Budo Mutale ni speed merchant, anakimbia kweli kweli. Na Simba ya Fadlu inahitaji speed. Ikishafika kwenye phase ya pili wanahitaji kuongeza speed, wanahitaji ku speed up mchezo. Na kama unahitaji ku speed up mchezo unahitaji mtu ambaye ana kasi, ni Budo Mutale. Kwa alikuwa anaomba mpira kwenye haya maeneo, anaingia ndani. Nadhani uliona hii scenario inatokea mara kwa mara.
Yeah, Hata penalty pale kwa sababu ya kuingia ndani.
Yeah. Simba walikuwa wanashambulia kwa namna hiyo hapo. Sasa Budo akishaingia kwenye haya maeneo sasa nje ya box, ina maana kuna Budo, kuna Awesu, kuna Jean Charles Ahoua. Ni namba 10 watatu. Mukwala anafanya hizi movement. Mukwala si aina ya namba 9 ambaye anafanya mikimbio ya kuchongwa mara nyingi. Mukwala anapenda sana kukimbia kwenye half space. Kwa maana namba 9 anaamini katikati ya center back na full back kuna nafasi. Katikati ya center back pia mwingine na full back kuna nafasi. Kwa Mukwala anapenda kukimbia katikati ya hiyo mianya kwenye half space kuombea mipira huko. Ndio maana unaona pasi.